Mchambuzi wa soka hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Mua Twaribu anasema Wakuda, nyakati zimebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Tunaomba mchezaji wetu wa Tanzania wacheze kwenye mataifa makubwa ya kisoka Afrika au Ulaya, but na vilabu vyetu navyo vibadilikia kwa kiwango kikubwa. Wanawaza mataji makubwa ya Afrika, mfano wa hili la Simba, Yanga na Azam kutoshiriki Kagame Cup, kombe ambalo ukiliongelea na Petro Tino Lunyamila na wengine ndio taji lao kubwa la kujivunia, kwani hawashiriki. Utaona sababu kwamba ratiba inawabana kuwania ubingwa wa Afrika kwa shirikisho la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii maana yake dhana ya hivi virabu imekaa kiushindani zaidi na si vinginevyo. Watia hela nyingi kwenye usajili vizuri, kambi na maandalizi mengi ili kufanya vema kimataifa. So linapokuja swala la wachezaji tusipende kuwatumia lawama tu hawa viongozi. Jiulize, Aziz Ki alikuwa anatakiwa na timu ngapi? Na kwa nini walipambana kubakisha hadi kuwa mchezaji ghali zaidi? Jibu unapata kwamba Yanga wanataka mafanikio ambayo wakubwa wa Afrika wameyapata. Mua Twaribu anaendelea kwa kusema kwamba lakini hata kama ni biashara ni sawa Mzize wa dola 100,000 au 200,000 haswa kutoka kwenye timu za ndani ya Afrika. Mkuda anasema hapana, kuna haja hata ya kutafakari zaidi. Soka letu linakuwa na thamani za wachezaji ziheshimiwe. Na ukirudi kwa mfano wa Samatta unapata jibu, ilikuwa ni rahisi kuuzwa kwa milioni 100 sababu bado tulikuwa tunajitafuta kisoka na Mazembe walikuwa kwenye level ambayo sisi tunajivunia kuwepo kwa sasa. Na hili uwepo wa promo si lazima upate ndege ili namna ya kuseti standard yako. Diarra Star Mali anacheza Tanzania, Azizi Star Burkina Faso anacheza Tanzania, bila kusahau Chama na wengine. So Bongo nao panalipa, sio lazima huko. Wacha soka letu linakuwa hakuna wachezaji wa shilingi 100,000 kutoka Yanga, Simba na hata Azam. Tuheshimu uwekezaji, aliweza kuzungumza Mwataribu ambaye aliweza kuzungumza hayo baada ya sekeseke ambalo linaendelea kunako klabu ya Yanga kuwe kati ya Yanga, Mzize pamoja na klabu ya Wydad Casablanca na Kaizer Chiefs ambazo zote zimetangaza nia na dau la kuweza kumtaka mchezaji huyo ili aweze kutumikia vilabu hivi, lakini kwa upande wao vilabu vya klabu ya Yanga imeweza kukataa mchezaji huyo kwenda kucheza huko kwa kuwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo kwa viongozi wanadai kwamba wao watamuongezea hiyo pesa ambayo vilabu vingine vimeweka hilo dau, lakini kwa mujibu wa mchambuzi anadai kwamba yeye soka letu limekuwa na ndio maana wachezaji wengi ni mastaa na wanacheza kwenye timu za taifa za nchi yao, kwa mfano Diarra na Mzize.